Elsaim anaelewa uhusiano kati ya vita na matukio ya mabadiliko ya hali ya hewa moja kwa moja baada ya kulazimika kuondoka nyumbani kwake ambako madhila ya vita yaliongezeka kutokana pia na mafuriko. Katika mahojiano na Umoja wa Mataifa kando ya mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa COP29 huko Baku, Azerbaijan, uliofanyika hivi karibuni, alieleza.
The morning of Saturday, 15th of April 2023 was a very normal morning until we heard a very big explosion to the point that our whole house was shaking.
Majira ya asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023 ilikuwa ni asubuhi ya kawaida mpaka pale tuliposikia mlio mkubwa uliotikisa nyumba yetu.
And then, unfortunately, these explosions and sounds never stopped, and basically until now.
Na hapo tena kwa bahati mbaya milipuko hii na sauti kubwa hazijasita.
It's over 600 days since the war started in Sudan.
Na hadi sasa ni zaidi ya siku 600 tangu vita vilipozuka Sudan. Tulikaa katika nyumba zetu kwa wiki 3 na baadaye tukaanza kutoka nje na kukosa chakula na maji pamoja na umeme, na kwa hiyo kuondoka ilikuwa ni jambo la lazima.
We stayed in our house for 3 weeks, and then we started running out of food and water and electricity, and then moving out was a must.
Anasema, niliendesha gari kwa saa 6 na mwanangu wa kiume alikuwa na miezi 9 wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa naendesha gari na alikuwa mtu pekee aliyekuwa nami. Tulifika katika kambi ya jeshi la anga na baadaye tuliondoka Sudan kwa kutumia ndege ya jeshi.
We took a very long trip. We've been shot at a couple of times, but we made it to my brother-in-law house at the beginning.
Tulipitia safari ndefu sana, tulifiatuliwa risasi mara kadhaa na baadaye tulifika kwa mama mkwe wangu, na kwa bahati mbaya sana, siku chache baadaye vita viliongezeka na kufika katika nyumba nyingine.
And unfortunately, a few days later, the fighting expanded and reached the other house too. So I decided to try to leave Sudan.
Kwa hiyo nilijaribu kuondoka Sudan.
Ameeleza pia kwamba ilikuwa inatukera sana kwa sababu katika saa 6 za kuendesha gari sikujua mitaa mingi ambayo mimi huwa natumia kwa sababu ya uharibifu na maeneo mengi yamechomwa. Kwa hiyo hakukuwa na alama tena. Unajua, kila kitu kilikuwa ni kijivu na kimeharibiwa na kulikuwa na mauaji mengi ya watu. Ndiyo, nilifanikiwa kutoka Sudan baada ya karibu wiki 6 za vita, lakini tangu hapo bado sina nyumba, mahali pa kuita nyumbani. Hata hivyo, amesisitiza kuhusu idadi kubwa ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi ilikuwa kubwa katika majimbo ambayo kulikuwa na mafuriko. Eneo lililokuwa na mafuriko ni kubwa kuliko nchi ya Ujerumani na kulikuwepo na kambi nyingi ndani yake. Kwa sasa Sudan ina mahitaji makubwa ya huduma za kibinadamu na zaidi kuliko Ukraine na Gaza kwa pamoja. Ameeleza ni lazima kuangaliwa swala la mabadiliko ya hali ya hewa wakati tunapanga kukabiliana na masuala ya kibinadamu. Kufanya mabadiliko ya hali ya hewa kuwa tatizo tete la kibinadamu ni jambo muhimu na la msingi. Vinginevyo juhudi zetu zote za kibinadamu zitafunikwa na maji. Amemaliza kwa kusema kuwa mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro vinahusiana. Migogoro huwafanya watu kuwa katika hatari zaidi ya mabadiliko ya hali ya hewa, na mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kusababisha migogoro kuongezeka zaidi mara kwa mara. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.